Taarifa nyingine, baada ya kamati ya uteuzi bungeni kukosa kumuidhinisha waziri mteule katika wizara ya jinsia na utamaduni Stella Soi Langat, jamaa wa familia yake kutoka kaunti ya Kericho anakotoka Langat wamejitokeza na kukashifu vikali hatua hiyo, wakitaja hatua hiyo kuwa ya mapendeleo ya kikabila. Anavyoarifu Quinto Wafula, wanajamii hao wamemwomba Rais William Ruto kumpa Soi nafasi nyingine.
Wakizungumza katika eneo la Litein, kaunti ya Kericho, wakazi hawa wamejitokeza kwa mpigo kumpigia debe na kumsifia Stella Langat na kusema kuwa na tajriba inayohitajika katika kuhudumu katika nafasi hiyo kwenye baraza la mawaziri kutokana na ubora ambao amedhihirisha katika nyadhifa ambazo amehudumu siku zilizopita.
Stella ni mtu tulisoma na yeye, tulianza kazi na yeye tukiwa ADC, akatuacha akaenda kwa internal administration kama DO.
Wakazi hao wamehusisha hatua hiyo ya kukataliwa kwa Soi kama iliyosababishwa na mapendeleo ya kikabila, huku wakimlaumu mbunge wa Belgut Nelson Koech kwa madai kuwa hakutaka kabisa waziri huyo mteule apate nafasi hiyo.
Mwenye anaitwa Songo, ile maswali aliuliza Stella kwa plenary ilionyesha dairi kwamba hakuwa anamtakia awe waziri.
Tuko hapa na hao anatangaza akisema ati Stella ni mtu wa Bomet, ati haistahili ministers kuwe wengi.
We want to request the head of state to seriously reconsider appointing Stella Langat.
Kamati ya uteuzi bungeni ilidai kuwa Soi hakuonesha uwezo wa kuhudumu katika wadhifa huo muhimu kwa kukosa kujibu kwa ufasaha maswali yaliyoulizwa wakati wa usaili wake.
And reject the approval of only one nominee, Miss Stella Soi Langat. Honorable Speaker, those who are watching will remember a few of the unfortunate mentions of our honorable ladies without husbands.
Macho yote sasa yameelekezwa kwa Rais William Ruto kujua ni nani atakayemteua katika nafasi hiyo na iwapo atampa Soi nafasi nyingine ya kuhudumu serikalini.
Has been a subject of debate among the women of Kenya.
Quinto Wafula, TV47, Nairobi.